Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Wabunge wa Korea Kusini wamepiga kura ya kutokuwa na imani na rais wao Bi Park Geun-hye. Nchi za kimagharibi zazidi kulaumiwa juu ya mauzo yao ya silaha kwa nchi ya Saudi Arabia, yakihusisha mashambulio ya anga dhidi ya Yemen. Viongozi watano wa Afrika washiriki katika mdahalo kwa mara ya kwanza hii leo wakigombea nafasi ya wenyekiti wa Umoja wa Afrika. Katika michezo leo jioni, Urusi yabanwa zaidi kwa wanamichezo wake kutumia dawa za kusisimua misuli. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Wabunge wa Korea Kusini wamepiga kura ya kutokuwa na imani na Rais Park Geun-hye. Wabunge kadhaa wa chama chake mwenyewe Bi Park nao wamepiga kura dhidi yake na hivyo kumlazimisha kuachia madaraka ya kuwa kiongozi wa nchi, wakati mahakama ya katiba ikiamua kama imwachishe kabisa majukumu yake yote ya kuongoza nchi ama la. Bi Park anatuhumiwa kwa kushawishiwa sana kisiasa na rafiki yake ambaye amekuwa akipokea michango kutoka makampuni ya Korea Kusini. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Usiku huu kumekuwa na sherehe nyingi katika mitaa na barabara za mjini Seoul. Utasikia tu Park Geun-hye acha madaraka, na sasa hilo ndiyo lililotokea. Mswada wa kumfungulia mashtaka Rais Park umepitishwa na sema afisa huyu. Kikao cha kumwondoa madarakani rais kimechukua dakika 30 tu. Kila Jumamosi kumekuwa na maandamano nchini humo. Bi Park anashutumiwa kwa kufanya njama na rafiki yake wa karibu ambaye anadaiwa kuzitoza kampuni mamilioni ya dola ili zipate kupendelewa na serikali. Lakini pia kuna wasiwasi mwingine mwingi sana.
She is somebody who came into power promising to make South Korea an easier place, more comfortable place for everybody.
Yeye alikuwa mtu aliyeingia madarakani kwa kuahidi kwamba ataifanya Korea Kusini kuwa pahala rahisi, pahala pa kuridhisha kila mtu.
She promised economic democratization. She promised to expand welfare.
Aliahidi kuimarisha ustawi wa jamii, aliahidi kupambana na rushwa na ameshindwa kutekeleza ahadi hizi.
She promised to fight against the corruption on the part of the big businesses, and she failed to deliver on all these pledges.
Bi Park amezaliwa na wazazi waliokuwa na uwezo mkubwa na wote waliuawa kikatili. Baba yake alikuwa mwanajeshi mwenye uwezo mkubwa, alichukua udhibiti wa nchi kabla ya kuuliwa, na mama yake Bi Park pia aliuawa na mwanaharakati mmoja aliyeunga mkono Korea Kaskazini. Yatima huyu aliingia katika ulingo wa kisiasa. Wakati wa mkutano wake wa hadhara, mtu mmoja alimkaribia na kumkwaruza kwa kisu shavuni kwake. Kushindwa kwa Rais Park inamaanishwa kwamba lazima akae kando. Kitaalamu bado yeye ni rais, lakini ni kwa jina tu, sio kwa vitendo. Yaani hana madaraka yoyote wakati uchunguzi ukiendelea. Ni aibu kubwa sana kwake na kuiweka nchi yake katika mahali mbaya. Kiongozi mpya wa nchi sasa amechukua madaraka, lakini hana ile ushawishi kama aliyokuwa nao rais aliyechaguliwa. Na hizi ni nyakati ngumu. Kuna vitisho vya Korea Kaskazini na hakuna uhakika wa rais mpya wa Marekani. Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Ofisi ya Umoja wa Mataifa inayoshughulikia haki za kibinadamu imetangaza kupokea taarifa kwamba mamia ya wananchi wa kiume nchini Syria hawajulikani walipo. Wanaume hawa walipotea baada ya kuingia eneo la magharibi mwa Aleppo linalodhibitiwa na serikali. Msemaji nchini Syria amesema kitendo hiki kimesababisha wasiwasi na hofu, kwani kumekuwa na matukio ya mara kwa mara ya watu kuzuiliwa kinyume cha sheria nchini humo. Utafiti wa kimataifa umebaini kuwa takriban dola bilioni 29 hupotea kila mwaka katika sekta ya misitu duniani kutokana na ufisadi. Utafiti huu uliofanywa na shirika la polisi wa kimataifa Interpol ilifichua kuwa magenge hutoa hongo ili kuwezesha usafirishaji wa mbao haramu. Wahalifu hawa pia hutumia mbinu hii kusafirisha shehena za bidhaa za magendo ikiwemo dawa za kulevya na bunduki.
Mahakama ya Uholanzi imempata mwanasiasa Geert Wilders na kosa la uchochezi na ubaguzi. Ilimpata na hatia ya kuwatukana wananchi wa Morocco. Hata hivyo, majaji walitupilia mbali kosa la kuchochea chuki za kikabila lilomkabili na hawakumpa adhabu kwa kosa hili. Bwana Wilders amejitetea kuwa majaji hawa wamemhukumu yeye pamoja na nusu ya nchi ya Uholanzi. Amesema kuwa atakata rufaa dhidi ya hukumu hiyo. Nchi za kimagharibi zimekuwa zikilaumiwa juu ya mauzo yao ya silaha kwa nchi ya Saudi Arabia yakihusisha mashambulio ya anga dhidi ya Yemen. Saudi Arabia ilianza kuishambulia kwa bomu Yemen tangu mwezi Machi mwaka uliopita, wakati waasi wa Kihuthi wakiungwa mkono na Iran walipomlazimisha rais wa Yemen kukimbilia uhamishoni. Tangu wakati huo raia kiasi cha 4,000 wameuawa. Utata wa suala hili umetikisa hata ngazi ya juu ya Uingereza kiasi kwamba waziri mkuu alimkemea hadharani waziri wa mambo ya nchi za nje kutokana na kuukosoa mgogoro huu. Dayo Yusuf anatuarifu zaidi.
Walikuwa maeneo ya milimani, walikuwa tu wakielekea sokoni. Mara ndege za kivita zikatokea. Watu 10 waliuawa kijijini Hiran, wengine zaidi ya 10 kujeruhiwa.
شفت الناس مقطعين وبيشتعلوا بيشتعلوا.
Niliwaona marafiki zangu wakiyayuka, niliwaona wamekatika vipande, na walikuwa wanayayuka, wanayayuka, hata mwili wa binadamu unawaka kama vile mafuta.
جسم الإنسان يطلع منه يعني نفس الزيت. ناس أبرياء طالبين الله، إيش ذنبهم؟
Hao watu hawakuwa na hatia, walikuwa wanajitafutia tu riziki.
الواحد يعني يوفر لقمة لأهله.
Uingereza pamoja na Marekani na wengine wanaoiuzia Saudi Arabia silaha za mabilioni ya dola na wanaunga mkono kisiasa kupiga vita Yemen. Inakisiwa kwamba asilimia 50 ya ndege za kivita za Saudi Arabia zinatolewa na Uingereza. Mfano, ndege hii aina ya RAF Typhoon inayozunguka anga za Scotland. Kandarasi nyingi ikiwemo ya kuuza mabomu zina thamani ya zaidi ya dola bilioni 4 na zinatolewa kwa makampuni kama vile BAE Systems. Uingereza pia inatoa mshauri wa kivita kwa Saudi Arabia, japo imekanusha kuwa na uhusiano wowote na utoaji amri katika vita hivyo. Mahusiano kama haya kati ya nchi na nchi yanaruhusiwa kisheria, ila ni madai ya ukiukaji wa haki na uhalifu wa kivita ndiyo mambo yanayozuilia balaa Uingereza. Vita hivyo vimechochewa na mvutano mkubwa zaidi wa kieneo. Wapiganaji hawa waasi wanaoelekea vitani wanaungwa mkono na Iran. Kwa mujibu wa Saudi Arabia na Uingereza, hawa ndio wenye hatia. Mashirika ya kutetea haki nayo yamewashutumu kwa ukiukaji wa haki na kuwaua raia. Lakini wafuasi hawa wa Houthi ambao ndio waliouondoa utawala uliotambuliwa kimataifa wanadai kwamba jamii ya kimataifa inawacheza shere.
Hiyo serikali haikuwa halali.
تعلموا أن ادعاءات الشرعية لهذه
Kulikuwa na mgombea mmoja pekee wa urais. Kwa nini Uingereza walikimbilia kuunga mkono upinzani nchini Syria dhidi ya serikali halali?
عبد ربه منصور هادي لا شرعية له. عبد ربه منصور هادي فرض في المبادرة.
Wanazungumzia tu uhalali wa serikali wakati inawafaidi wao zaidi.
Majeruhi wa mashambulio ya angani wanaendelea kuwasili katika hospitali. Karim Haza ana miaka 8 na ameletwa akiwa na jeraha la chuma kichwani na miguuni. Mama yake na ndugu yake wa miezi 18 wameuawa. Hawa ni ishara ya gharama kubwa na hasara ya vita ambayo lawama yake imeangukia sasa Uingereza. Dayo Yusuf, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Wabunge wa Korea Kusini wamepiga kura ya kutokuwa na imani na Rais Park Geun-hye. Wabunge kadhaa wa chama chake mwenyewe Bi Park nao wamepiga kura dhidi yake na hivyo kumlazimisha kuachia madaraka ya kuwa kiongozi wa nchi, wakati mahakama ya katiba ikiamua kama imwachishe kabisa majukumu yake yote ya kuongoza nchi ama la. Nchi za magharibi zimekuwa zikilaumiwa juu ya mauzo ya silaha kwa nchi ya Saudi Arabia wakati nchi hiyo ikiendeleza hatua ya kijeshi kwa kufanya mashambulio ya anga nchini Yemen. Saudi Arabia ilianza kuishambulia kwa bomu Yemen tangu mwezi Machi mwaka uliopita na tangu wakati huo raia kiasi cha 4,000 wameuawa.
Umoja wa Afrika unafanya mdahalo wa uongozi kwa mara ya kwanza katika historia yake kabla ya uchaguzi wa uongozi wake mwezi ujao. Wagombea wote watano watashiriki katika mdahalo huo utakaofanyika makao makuu ya Umoja wa Afrika, Addis Ababa, Ethiopia. Utaonyeshwa moja kwa moja na maswali yatachukuliwa kutoka barani kote Afrika kwa kupitia njia ya mitandao ya kijamii. Wagombea hawa wanatoka nchi tano za Afrika zikiwemo Botswana, Kenya, Ivory Coast, Senegal na Chad. Atakayeshinda atachukua nafasi ya mwenyekiti wa sasa Nkosazana Dlamini Zuma. Kwa kifupi tuangalie wagombea wanaowania nafasi hii. Kwanza ni Pelonomi Venson Moitoi kutoka Botswana, ni waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa. Ameshika nafasi hiyo kwa miaka miwili. Ana miaka 65 na amekuwa waziri katika wizara kadhaa kwa miaka 15. Anataka kulifanya bara la Afrika liwe mahali bora kwa wote. Wa pili ni waziri wa mambo ya nje wa Chad, Moussa Faki Mahamat. Anasema msisitizo wake ni kwenye amani na usalama wa bara la Afrika. Mwaka uliopita waziri huyu mkuu wa zamani aliwaambia viongozi wa mataifa duniani katika mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa kuwajibika zaidi kwa kuisaidia Afrika katika vita yake dhidi ya kutokomeza ugaidi. Huyo ndo nimetoka kumzungumzia. Watatu ni Agapito Mba Mokuy, ni waziri wa mambo ya nje wa Equatorial Guinea tangu mwaka 2012. Huyo hapo umri wake ni miaka 51 na anatajwa kuwa majumui, yani Pan-Africanist, anayeamini katika uhuru, kujitegemea na Afrika inayofanikiwa. Huyo ni waziri wa mambo ya nje wa Kenya, Amina Mohamed. Amewahi kufanya kazi na mashirika mbalimbali ya kimataifa kama Umoja wa Mataifa na shirika la Umoja wa Mataifa la biashara WTO. Ana umri wa miaka 55 na pia aliwahi kuwa balozi wa Kenya katika Umoja wa Mataifa. Watano na wa mwisho ambaye alishapita utamwona baada ya muda ni Abdoulaye Bathily kutoka Senegal, mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa kwa Jamhuri ya Afrika ya Kati kwa miaka miwili iliyopita. Ana zaidi ya miaka 40 ya uzoefu kwenye siasa na usomi, akifanya kazi Afrika na masuala ya kimataifa. Alipomwakilisha katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa ambaye ndio huyo hapo Bwana Bathily, alishughulikia migogoro katika nchi kadhaa. Na sasa naungana kwa njia ya Skype na Profesa Peter Kagwanja akiwa mjini Nairobi kutupa ufafanuzi zaidi. Karibu sana Profesa Kagwanja. Unadhani kwa nini viongozi hawa wameamua kufanya mdahalo kama huu wa wagombea kwa mara ya kwanza katika historia yake?
Nafikiri wanataka kueneza demokrasia katika bara la Afrika, kuungana na raia wa kawaida kwa njia ya mitambo ya televisheni. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba wanajaribu kufikia wananchi wa kawaida kwa mazungumzo yao.
Profesa, kuna wanaodhani Umoja wa Afrika ni kilabu tu cha viongozi wasiokuwa na nguvu ya kuisaidia Afrika. Unasemaje kuhusu hilo?
Mimi sikubaliani na hiyo kwa sababu sisi ambao tumekuwa tukishirikiana na Umoja wa Kiafrika tumeona manufaa ya hayo, kusitisha mizozo, mapigano, kueneza demokrasia, kuzuia ushikaji wa madaraka kwa nguvu ukitumia majeshi na mambo mengine.
Mzozo gani Profesa? Maanake mtu atajiuliza mzozo upi ambao Umoja wa Afrika umetatua?
Kama sasa tunazungumza, isipokuwa ni Umoja wa Kiafrika, Somali ingekuwa vingine, iko na majeshi huku. Tumeona huko Togo serikali, jeshi ikachukua madaraka Afrika, ikasema hakuna, hatutaenda njia hiyo, ikabidi hao watu wafanye uchaguzi. Ikiendelea hivyo utakuta Ivory Coast, Umoja wa Afrika kaamua madaraka, yule rais alikuwako hapo mbeleni, sasa ameshindwa na ikashikilia hivyo. Kwa hivyo imefanya yale ambayo inaweza kufanya, lakini Umoja wa Afrika ni kazi ambayo inaendelea, yani kwa kizungu ni work in progress, sio kwamba imefika kiwango ya kusema imeishia kabisa.
Profesa, kwa kifupi, unatathmini vipi uongozi wa Nkosazana Dlamini Zuma anayemaliza muda wake Januari mwakani?
Dlamini Zuma kwanza ameonyesha kwamba kina mama wanaweza ongoza. Kiti kile alikuwa ameshikilia kilikuwa kinashikiliwa na mabwana, kwa hivyo sasa amekuwa hapo na ameonyesha pia kina mama wa Kiafrika wanaweza kuongoza katika hali hizo za juu. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba yeye mwenyewe ameweza kuzindua ule mpango wa African Renaissance, yani ile tunaita Africa Agenda 2063.
ilizinduliwa akiwa ndiye anaongoza. Na sasa Afrika iko na njia, iko na mawazo yale itafuata miaka 50 ambayo inafuata.
Shukran sana. Ni Profesa Peter Kagwanja huyo akiwa mjini Nairobi. Kenya inajitayarisha kuanza kusafirisha mafuta mwaka ujao. Nchi hiyo ina hamu ya kuingia katika soko la mafuta, lakini kuna wasiwasi kuwa mipango haikukaa sawa bado na itakuwa na gharama kubwa. Matumaini ya kupata dola za mafuta yanaibua matumaini hasa Turkana, eneo kavu la kaskazini magharibi ambako mafuta yamegunduliwa. Nancy Kacungira anaarifu.
Jua, upepo na mchanga. Hapa vyote vikavu. Lakini chini ya ardhi hii kuna mali asili ya thamani iliyofanya eneo hili kutambulika.
One of the poorest parts of Kenya. The discovery of oil has raised expectations among the locals.
Hii ni ripoti iliyofanywa na BBC hapa mwaka 2014. Wakazi hapa walikuwa na matumaini makubwa kwa kupatikana kwa mafuta, na sasa nataka kujua hali halisi. Habari zenu?
Nzuri sana.
Naona wanatengeneza barabara hapa.
Ndio wanatengeneza barabara, lakini si vile, because ile barabara tunaona iko kwa mpangilio ya kutengenezwa ni hii ya kwenda kwa mafuta peke yake.
Njia hii inayoelekea visima vya mafuta bado inajengwa. Inachukua muda maradufu kushinda kufika kwa kisima nje ya kijiji kikuu. Harakati hizi zilipungua kasi baada ya bei ya mafuta kushuka katika miaka ya karibuni, lakini sasa zinaongezeka tena.
We are in the final stage, which will consist in drilling more wells like this one, constructing facilities to process the oil, and then exporting it to international markets.
Tumefika awamu ya mwisho ambapo tutachimba visima zaidi kama hiki, kujenga miundombinu ya kusafisha mafuta na tena kuyasafirisha hadi masoko ya kimataifa.
Wataalamu wanasema njia nzuri kabisa ya kusafirisha mafuta kutoka visima hivi ni kutumia bomba, lakini Kenya haitokuwa na bomba hadi mwaka 2021. Mpango wa muda wa serikali ni kutumia malori na treni kusafirisha mafuta bandarini. Mradi wa awali wa kusafirisha mafuta kwa malori utakuwa ghali. Wadadisi wanasema huko ni kupoteza pesa za walipa kodi.
Hii ni mali ya umma, inawekwa kwa hii mradi na hatutapata faida yoyote. Kwa hivyo kama itengelezi hela, kwa nini bado wanaendelea na huu mradi? Lakini pia tunaona kuna siasa fulani katika huu mradi.
Lakini serikali inasisitiza kuwa mradi wa kwanza hautarajiwi kuleta faida, unakusudiwa kutoa mafunzo kwa maendeleo ya siku za mbele.
It's not about the economics. Extended well test is never about economics.
Sababu sio za kiuchumi.
It's about finding out what the reservoir looks like.
Kujaribu kuchimba mafuta hakuhusu uchumi.
And the only way you can find out what the reservoir looks like is by putting oil out of the reservoir somewhere.
Lengo ni kujifunza kisima kikoje, na njia pekee ya kujua ni ya kuyachimba hayo mafuta.
Katika safari ya kuelekea kuwa nchi inayotoa mafuta, Kenya itabidi ijiepushe na makosa ambayo yanaweza kufanya neema kuwa laana, ambayo itazima matumaini ya eneo na pia taifa hili. Nancy Kacungira, BBC, Turkana, Kaskazini Magharibi, Kenya.
Na baadaye katika michezo, bondia wa Uingereza Anthony Joshua afichua siri ya ushindi. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa ni wakati wa taarifa za michezo. Zaidi ya wanariadha 1000 kutoka Urusi, kulingana na ripoti ya pili na ya mwisho kutoka kwa wakili wa michezo kutoka Canada Richard McLaren, na akiwasilisha ripoti ya shirika la kimataifa la WADA la kupambana na matumizi ya dawa ya kuongezea nguvu michezoni, amesema inaelekea wanamichezo wa Urusi walinufaika na mpango uliokuwa ni kama taasisi iliyohalalishwa na serikali katika kutumia dawa za kuongezea nguvu.
Further analysis has revealed tampering with an individual sample of two athletes who were winners of 4 Sochi gold medals and a female silver medal winner.
Utafiti zaidi unaonyesha sampuli kutoka kwa wanariadha wawili waliokuwa washindi wa medali 4 za dhahabu Sochi na mwogeleaji mwanamke aliyepata medali ya fedha. Sampuli za wanariadha watatu hawa zilikuwa vigumu kupimwa kutokana na kufichwa kwa chumvi, zikiashiria kuingiliwa.
All three of these athletes had physiologically impossible salt readings, indicating tampering.
Wengine 12, jumla ya wanariadha 15 walioshinda medali Sochi na waliokuwa na sampuli za B, na zilichunguzwa kati ya jumla ya 44.
A further 12 of a total of 15 social medal winning athletes whose B samples were examined had scratches and marks on the inside of the caps, B bottle,
Vifuniko vya sampuli vyote vilikuwa na alama za mikwaruzo kwa ndani, kwa mara nyingine vikionyesha kuingiliwa.
again, tampering.
Kwa upande wa mechi za jana za Europa, magoli kutoka kwa Henrikh Mkhitaryan na Zlatan Ibrahimovic yaliwezesha Manchester United kufika hatua ya muondoano kwa kuishinda Zorya Luhansk ya Ukraine magoli 2-0. Wenzao kutoka Uingereza Southampton waliondolewa katika mashindano hayo baada ya kwenda sare ya 1-1 dhidi ya Hapoel Beersheva ya Israel. Southampton walihitaji kutofungana au kupata ushindi ili kuwawezesha kumaliza katika nafasi ya pili na wapate kufuzu kuendelea na mashindano hayo. Tukiangazia ligi kuu ya soka ya Premier England, mlinda lango wa Leicester Kasper Schmeichel huenda labda atakuwa amepata nafuu kuweza kupambana na klabu yake ya zamani Manchester City kesho Jumamosi. Mchezaji huyo wa kimataifa kutoka Denmark amekuwa akiuguza jeraha la mkono kwa zaidi ya mwezi mmoja. Schmeichel pia anatazamiwa kuichezea Leicester itakaposafiri kupambana dhidi ya Bournemouth siku ya Jumanne. Kati ya mechi nyingine ya kuvutia siku ya Jumamosi ni kati ya Arsenal na Stoke City. Chelsea, Manchester United na Liverpool mechi zao zimepangwa kuchezwa siku ya Jumapili. Katika ngumi, bondia wa Uingereza uzani wa heavy Anthony Joshua kesho Jumamosi anaingia ulingoni kutetea mkanda wake wa IBF wakati atakapopambana dhidi ya Marekani Eric Molina. Iwapo atapata ushindi, Joshua atapata nafasi ya kujiongezea matumaini ya kupambana na bingwa wa zamani wa uzito wa heavy Vladimir Klitschko mwaka ujao 2017. Joshua anafichua siri ya kumshinda Molina.
Keep your hands up.
Weka mikono juu, usisimame mahali pamoja na hakikisha unapiga pasipo yeye kukupiga. Unajua hiyo ndiyo sayansi ya ngumi? Na hivyo ndivyo unavyoshinda mapambano ya ngumi dhidi ya watu wanaokurushia makonde mazito.
Trying to knock me out and.
Na ni hayo tu katika michezo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu na kuhusiana na lile swala la Umoja wa Afrika, mdahalo ambao unaendelea kumchagua mwenyekiti. Wallace Mhilu yeye anasema bado ataendelea na utaratibu ule ule wa kufanya umoja kuwa na tabia ile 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 ile, mbwa asiye na meno. AU haina nguvu katika kumaliza mizozo ya kisiasa na utekelezaji wa demokrasia kwa wanachama wake. Musa Abdallah yeye anasema nadhani ataleta mabadiliko makubwa sana kama vile kudumisha amani. Na Philbert Jonathan anasema mabadiliko anaweza kuyaleta hasa katika kusimamia vyema suala la migogoro ya kisiasa barani Afrika kwani imekithiri. Na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet. Hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na vile vile video. Na kabla ya kukamilisha matangazo yetu kwa mukhtasar, taarifa kuu usiku huu. Wabunge wa Korea Kusini wamepiga kura ya kutokuwa na imani na Rais Park Geun-hye. Wabunge kadhaa wa chama chake mwenyewe Bi Park nao wamepiga kura dhidi yake na hivyo kumlazimisha kuachia madaraka ya kuwa kiongozi wa nchi. Nchi za Magharibi zimekuwa zikilaumiwa kwa kuiuzia silaha Saudi Arabia wakati nchi hiyo ikiendeleza hatua ya kijeshi kwa kufanya mashambulio ya anga nchini Yemen. Saudi Arabia ilianza kuishambulia kwa bomu Yemen tangu mwezi Machi mwaka uliopita. Tangu wakati huo raia kiasi cha 4,000 wameuawa. Na hatimaye wakati wamepata mkia wa dinosaria lenye manyoya ambayo ilikuwa imehifadhiwa katika kaharabu. Kisukuku hicho cha miaka milioni 99 ilikuwa imetayarishwa ili kuuzwa kama urembo. Muuzaji ambaye ni mwenyeji wa Myanmar alifikiri ilikuwa aina ya mmea. Uchunguzi wa kina ulibaini kuwa kisukuku hicho ni familia moja na dinosaria la aina ya Tyrannosaurus Rex. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi Jumatatu panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, na watakieni nyote weekend njema na mlale unono.